Mambo haya hatuyazungumzi kila wakati.
Ni once once, kwa hivyo shika kabisa.
It's very wrong kulala na umeweka simu yako chini ya pillow.
Pila.
It's very wrong kupasha chakula moto na microwave na unasimama hapo karibu.
Pia kwa microwave.
Ukiweka chakula kwenye microwave.
Tena hapo kwenye microwave, Bonnie.
Yes.
Usiweke yani kama ni sahani la plastiki. Hapana, ama kikombe cha plastiki. Wanasema glass. Maanake hivyo vikombe ama masahani ya plastiki pia yanaleta kansa. Kulingana nao.
Ukishaweka chakula ndani ya microwave alafu you start the microwave, eh?
Yep. Songa mbali.
Songa mbali. Okay?
Yes.
Ukishatoa chakula kwenye friji, ondoka pale. Na unajua watoto wanapenda sana kukaa karibu na friji.
Ai sana. Tena hata wengine wanapenda kuingia huko ndani bwana.
Kuchezea. Waondoe pale. It's very wrong kukaa karibu na TV wakati inaonyesha. It's very wrong, na ninasisitiza, it's very wrong kushika simu kama kawaida. Unajua watu wanafikiria kushika simu lazima uweke kwa sikio. By the way, kuweka simu kwa sikio is very dangerous.
Unafaa uweke wapi? Ama uweke loudspeaker?
Wengi wanashauri hata afadhali utumie loudspeaker au uiweke ndio karibu na sikio lakini isiguse mwili.
Uzungumze ikiwa hivi.
Na ndio maana simu lazima iwe na cover. Simu ambayo ni naked vile ambavyo ilinunuliwa
Inasababisha madhara hayo sasa.
inaweza kukuletea madhara haya. Na ni very important kusema kama uko kwenye gari, ikiwezekana ni vizuri uwe na earphones.
Pole pole tu mdogo mdogo. Na hizo earphones hazisababishi?
Earphones hazina shida. Unadunga earphones kwa simu, alafu wewe unazungumza kwa zile earphones.
Earphones.
Ile miale inatoka kwa simu directly kuingia kwa sikio ni dangerous sana.
Sasa Bonnie hapa, yani karibu kila kitu ni dangerous kwa hii saratani siku hizi. Unaona, yani yale mambo yote ambayo umezungumza, yani karibu kila kitu, kila kitu. Oh, si simu. Sasa hii simu tukilala na ndio inatupatia ama alarm tumeset kupitia hii simu.
Yes.
Tuweke wapi?
Weka mbali kidogo. Alarm utasikia tu. Weka mbali kidogo. Not unless unalala Nyayo Stadium. Yeah? Ndio utaweza kusikia.
Alafu pia naona njia nyingine ya kuepukana na maradhi haya.
Yeah, actually labda tuzipeleke nao step by step nije kwako, lakini kabla ya kuja pale, healthy weight ni nyingine very important.
Yes. Kabisa kabisa, and physical active, eh? And physically active, eh?
Make sure kwamba weight yako ni ile nzuri tu. Yaani hatuseme ati lazima uwe 70 uwe 80. Hata kama uko 90 something,
Lakini bora afya yako ni nzuri pia.
bora urefu wako unawiana na unene wako.
Sio eti kwamba mtoto mdogo unamwona lakini yani ukimwangalia ni kama mtu mzima.
Na ajabu ni kwamba kuna saratani 10, kuna aina 10 za saratani ambazo zinadaiwa kusababishwa na kunenepa.
Amenona. Za saratani.
Ukinenepa sana uko katika hatari ya kupata colon cancer, gallbladder cancer, kidney cancer, liver cancer, ovaries cancer, pancreas cancer, prostate cancer, rectum cancer, thyroid cancer na uterus cancer.
Yes. Wow. Sasa mbona ni dangerous sana.
Hizo zinahusishwa na kunenepa kwa mwili.
Kwa mwili.
So fanya mazoezi vizuri.
Yaani umenona kupita kiasi. Wewe ambao unavuta sigara ama kuna wale unajua zamani kulikuwa na wale kina nyanya zetu wazee wana kutuma ugoro ule. Unaenda unanunuliwa, nyanya ananunuliwa ugoro anaweka huku mdomoni huku kando. Sasa hiyo pia ni hatari sana. Alafu pia vile vile wanasema kwamba yani protect yourself from the sun. Pia jua lile jingi sana ni hatari. Huenda zikakuletea pia hivyo virusi ama chembe chembe za ugonjwa huo wa saratani. Jua hilo.
Yes.
Unaona, ndio tunasemekana kwamba tupate vitamin D, lakini ni vitamin D ni ile jua la asubuhi. Sasa ukiona jua limechomoza lawaka sana, yani mpaka linakupiga unasikia kuumwa na kichwa, wewe epukana kabisa.
Wanasema pia ya kwamba kunywa vinywaji ambavyo vina sukari sana kunasababisha saratani. So hizi soda soda jaribu kuziepuka.
Kuepuka juice hizi.
Hizi majuice juice jaribu kuepuka. Kama inawezekana nunua matunda, jitengenezee juice kwa nyumba.
Tamu ndio. Kwa nyumba.
Invest in something called blender. Juice blender ile.
Blender ziko pale, unanunua maembe yako, avocado, ndizi pale, unaziblend vizuri.
Yes.
Na by the way Bonnie, hiyo ndio sasa juice natural ambayo ni nzuri kabisa.
Yes. Yes.
Hakuna chemical ya aina yoyote.
Wakati unapokwenda katika supermarket unanunua dessert zile zao pale, zile snack foods, uko katika hatari mbaya sana ya kupata saratani.
Pia. Unajua ndio hivyo yani hizo snacks, hivyo vyakula ni vitamu, hivyo vinywaji ni vitamu, lakini pia kumbe zina hatari zake.
Yes. Na tunatoa wito sisi kama Zinga this morning. Tunatoa wito kwa Matiang'i. Matiang'i, umefanya mambo mengi bwana.
Yeah.
Kila mtu, hata watoto wa nasari wanakutambua Matiang'i.
Wanamjua waziri wa usalama wa ndani.
Matiang'i, sikiliza kwa makini. Na mimi nazungumza kwa niaba ya Wakenya wengi including Pam James na wengine wengi.
Pam James.
Matiang'i, chunguza sakata za vitu ambavyo vimeandikwa sugar free kwa sababu vingi vinadanganya Wakenya.
Sugar free, sugar free, sugar free. Wengi tunanunua.
Unakwenda unanunua gum sugar free na ni uongo, ina sukari.
Hata pia siku hizi soda nyingi wameandika sugar free.
Na ni uongo tu. In fact, kuna kampuni fulani sitataja imekuwa ikiuza Soda ambazo ni sugar free na siku hizi haziko because waligundua kwamba ni sakata.
Ukinywa ni yale yale tu. Soda. Lakini uongo. Ehe, eh.
Ni sakata.
Kwa sababu waligundua pia sisi jamani tumeshagundua hakuna mambo cha sugar free.
Yes.
Kunayo nyingi sana.
Kwa sababu wanajua ya kwamba Wakenya siku hizi wapendi vitu vya sukari, wanaandika sugar free na ni uongo.
Eh. Imagine ambao si vizuri kabisa. Kwa hivyo achunguze.
Matiang'i chunguza. Matiang'i chunguza. Na useme if I buy and I go and I feel some sugar, I'm going to deport you. Tell them that wataacha. Si ndio?
Alafu pia unaweza kuwa vaccinated.
Yes.
Unaweza kuchanjwa, kupata ile chanjo. Si unajua unaweza kupata chanjo ya ugonjwa huu hatari huu ambao una affect hii backbone, unaitwaje? Watu wengi pia wamepoteza maisha yao. Inaitwaje? Nimeusahau kidogo. Lakini pia vile vile cancer unaweza kuwa vaccinated uepukane nao.
Number 4. Unapokula hakikisha chakula chako kimejaa vegetables.
Yes.
Sukuma wiki, kabeji na kadhalika. Make sure kwamba zimejaa katika chakula chako. Number 5, punguza ulaji wa red meat. Red meat nazungumzia nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi.
Beef hizo.
Punguza, lakini kuku kula tu, samaki kula tu.
Kula tu, swaga kuswaga.
Yeah. Hii red meat ina shida zake bwana.
Alafu pia vile vile wanasema kwamba wewe usiwe mvivu wa kwenda kule hospitali mara kwa mara, wanaita for medical check up, medical care pale.
Yes.
Unajua ukifika pale mara kwa mara, labda wagundue uko na kansa ya mapema ile stage 1, unaweza ukaidhibiti na unaweza ukatibiwa pale. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hospitali ukisikia tu jina hospitali sasa wewe ni kama ambaye mmekosana.
Yes.
Basi huenda sasa kama umepatikana nao stage fulani imefika na inakuwa ni hatari.
Na hapo kwa nyama, by the way, wanasema unaweza kula nyama, lakini kama una plants pale, una greens, una kachumbari kidogo pale na ule kwa wingi, haitakuwa na shida.
Yes. Okay.
Kingine muhimu, Cynthia, wanasema tupunguze unywaji wa pombe, na hawakatai pombe.
Kweli. Unywaji sio ile unakunywa sana, eh?
Watafiti wanasema kwamba wanaume wanywe pombe chupa moja kwa siku. Okay? No, sorry, chupa mbili kwa siku. Alafu kina dada chupa moja kwa siku.
Hey, hey. Sijawahi ona kitu kama hiyo.
But if wewe unakunywaga tu mara moja kwa wiki, that's fine.
Oh, mara moja kwa wiki hata kupiga yani mara moja mara mbili kwa wiki upige kama ngapi?
Mara moja mara mbili sawa tu. Hata ukipiga vile unapiga it's okay, eh? Lakini if you have to drink daily, mwanaume chupa mbili, mwanadada chupa moja.
Oh, okay.
Hapo kimeeleweka vizuri?
Ay, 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 okay.
Ukichukua hatua hizo nakwambia utakuwa umejikinga sana na saratani. But we insist zaidi kula fruits na vegetables.
Greens.
Fruits na vegetables.
Zile watu hawapendi.
Hata ukipewa chakula gani, fruits na vegetables lazima, sio?
Veggies. Alafu pia berries, boni berries pia zinasaidia sana.
Yes.
Berries ni zabibu, eh?
Yes.
Vile zile ndogo ndogo hivi zinasaidia sana sana. Tomato, kuna watu wanapenda kula tomato sana.
Yes.
Hata kabla haijapikwa pale. Wewe umeiona tu pale iko nyekundu vizuri, waiosha, wang'ata. Nzuri sana pia inasaidia, eh.
Na nifunge kwa kusema hivi. Zama hizi watu hawatoi pesa kwa mfuko kutibiwa.
Yes.
Zama hizi watu wana kadi za insurance kutibiwa. Ukifika katika hospitali ukiugua, zungumza na daktari, mwambie take this opportunity unifanyie cancer screening kama mnaifanya.
Kama mnaifanya.
Okay? Ndio ujue kama unayo iko level gani, kwa sababu ikijulikana ikiwa level 1, level 2 inatibiwa vizuri.
Ndio hapo sasa.
Ikifika level 4 inaanza kuwa na shida.
Inadhibitiwa. Kweli, complications za kila aina, eh.
Alright. Natumai kwamba umesaidika na Gumzo Pevu asubuhi ya leo.
Bila shaka.
Radio Taifa, sauti ya Mkenya, tukirejea Chabanga Chabanga.